Naona uzito ila sio sijui niseme nini, sina mengi ya kuongea.
Bwana wewe
Naona kulima vizuri, rudi juu kidogo.
ulisema GSM kama vipi, kama kuna uwezekano wapunguzie utamu wa mashabiki wa Yanga, mnapatwa na kisukari.
Nikae hapa nione. Ndio.
Sasa leo mmeshinda goli 6, mmekusana hela ya maana ya mama. Nini siri kubwa kabisa ya ushindi kwa siku ya leo?
Eh bwana, kwanza kabla sijaongea jambo lolote, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nzuri kama hii. Niligombana na mke wangu karibia mwezi, lakini leo naenda kuomba radhi ili maisha ya unyumba yaendelee kwa jinsi ninavyosikia raha. GSM, Engineer Hersi, kaka zangu kina Privadinho na wengineo, kaka yangu The English Master pamoja na ndugu yangu Denge Boy wamenifanya leo nimekuja uwanjani nikiwa na ndugu zangu na ninakula raha, na leo wamerudisha ndoa yangu upya. Nisikufiche kaka, asikwambie mtu, ukimwona mwanaume ana kipara ujue kabeba mzigo wa hekima. Mimi nakwambia sisi ni vijana wote, unaona. Huyu sasa hivi ukimuuliza maswali matatu lazima mawili atazingua. Sio Gamondi, mwanaume mwenye kipara ule ni mzigo wa hekima, ndio maana nywele zile zinanyonyoka. Huyo ndo Miguel Gamondi.
Nini siri kubwa ya mafanikio ya klabu ya Yanga?
Ni viongozi imara, viongozi waliotulia, viongozi ambao hawana wanaitwa nani yule scout kama huku. Ukiwa na scout kama Engineer Hersi, basi wewe unaongoza unakula maraha, yani maraha.
Pa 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 unajikuta kwenye kikosi, Aziz Ki anaanzia nje, ndani anaingia Chama, pa pa Khalid Aucho yuko nje, unamkuta Azizi Andambwile, Jonas Mkude wote wapo ndani ya kikosi, Mudathiri yuko nje. Ulikuwa kwa maono yako ya haraka haraka ulikuwa unajifikiriaje?
Kwanza nikawa najiuliza Kibabage anacheza namba ngapi hivi jamani? Kibabage alicheza striker beki leo au winga ile? Wewe umemwelewa yule mzee? Mimi nilitoka na jicho namna hii nikaona leo inakuwaje winga akawa yule bwana Kibabage, lakini wallahi sijaamini kilichotokea. Unajua kumbe katika yale maajabu saba ya dunia vitabu vilisahau maajabu ya Yanga.
Ina maana Yanga maajabu ya 8.
Yanga maajabu ya nane. Yanga maajabu ya nane. Mpira formula alizozipanga leo bwana Gamondi nashindwa kumuelewa, boli lile sijui kalitoa wapi, lakini namshukuru maana kanizidi kunigia raha. Kazidi kunigia raha. Milioni 30 sio ndogo.
Dakika 90 zinakamilika. Jonas Gerald Mkude katika ubora wake ule ule wa miaka 12 13 iliyopita nyuma, ndani ya ubora wake ule ule, ipi siri kubwa kwake yeye ya mafanikio kuonesha kiwango kile kile mpaka sasa hivi pale?
Mkude, Chama ndo wale wazee wanaosema wenzetu upande wa pili. Uongo? Si ndio hivyo?
Kweli ya.
Basi siri yake kubwa ni uzee wake, hekima zimetulia.
Yeah.
Si Mkude mzee, si Chama mzee.
Sasa
Siri ya kile alichokifanya leo ni ule uzee wao.
ya
Yaani wale ni wazee, kwa hiyo wamekaa chini, wamekunja misuli, wakatuliza kibaya, wakaangalia kona, na mtoto mdogo kama Kibabage, na mtoto mdogo kama Mzize. Sasa mimi kama mzee, acha nimtangulize mjukuu wangu aende akafanye mazingira. Eh bwana Chama, hiyo. Eh bwana Mzize, hiyo. Mie mzee sitaki shida mimi. Si unajua wazee wanavaga misuli baba. Hasa mwenye msuli anaweza kukimbia mbio ndefu.
hawezi.
Yeye taratibu anamwangalia mjukuu kakaa pale, anamsogelea, anamwekea pale, alafu yeye aka anarudi nyuma. Hana kelele. Ndio nilichokiona mimi na ndio siri ya wazee wangu. Wewe unasemaje?
Sasa ni hivyo hivyo.
Papa anatoka Clement Mzize, anaingia Dube, anaweka kamba. Ipi siri kubwa?
Kwa upande wangu mimi sina mengi ya kuzungumza, majibu yameshatoka tayari na matokeo tumeyaona.
Raha sana, raha.
Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi,
Mbona umechoka sana, umepoa, sio kawaida yako.
Huyo ni
Huyo apande kazi yake ulinzi.
majibu yameshatoka kule yote. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo yaliyotoka.
Mlinzi wao.
Huyo ni mlinzi wetu.
Ehe, sasa wazee tunarudi kwenu nyinyi.
Yeah.
Lakini mmepoa, shida mmepoa leo.
Hatujapoa, hatujapoa.
Okay. Bwana wewe ulikuwa unahitaji kuonana na engineer na GSM, ushaonana naye?
GSM.
Nani Ridhiwani?
Ridhiwani tujaonana naye na tumegimiwa na walinzi wa getini kwa sababu ya roho mbaya zao walizokuwa nazo. Ila mwenyewe bosi Ridhiwani alikubali tuonane naye, alitutumia ujumbe kwamba time mpira ukiisha njoeni tuonane jukwaa kuu. Tumeenda pale jukwaa kuu, wametuzuia mabaunsa. Kwa hiyo hatukufosi kukataa kuvunja katiba na sheria, tumezingatia, tumerudi kwenye jukwaa endelevu, tumeendelea na gemu zetu, ila tunamuomba Mheshimiwa Ridhiwani popote alipo, ndugu zake, wanawe, wadogo zake, tunamuomba sapoti yake. Sisi tunatamani inapokwenda Yanga sisi tuende. Kwa hiyo yeye ndo mwenye, yani yeye ndo mwenye uwezo wa kutusogeza sisi kwa kutuinua sisi kwa namna moja au nyingine, kututoa hapa tulipo, kwa kutusogeza mbele kwa ajili ya hamasa. Kama mimi binafsi Yanga naipenda mpaka naumwa, kwa sababu Yanga ishaniposti sio mwaka huu, mwaka jana katika fainali ya shirikisho ishaniposti Yanga East Africa kwa kupitia pepo yangu hili.